Deputy President of the Republic, Riggy G.
Thank you. My Lord Bishop and the clergy, nyina wa Njeri na ciana ciaku, mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, atongoria arĩa othe mokĩte na andũ aitũ a Kirinyaga, mũrĩega andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona mwathĩnio nĩ gathogo mũkeyũmia. Asante sana, thank you. Nyina wa Njeri na ciana ciaku nĩ twoka o rĩngĩ, twarĩ gũkũ mũthenya wa Sunday kuga pole tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ, ũmwe witũ ena maithori tũgoka na ngacibũ kũmũgiria. Njokeria andũ othe ngatho arĩa manyitĩrĩire mũciĩ ũyũ, arĩa makoretwo magĩũka mũciĩ ũyũ kũrehe mahoya, kũrehe rũkũ, kũrehe mũcumarĩ na kũũmĩrĩria nyina wa Njeri na ciana ciake. Ngai witũ akũhe hinya, akũgirie maithori na ũrĩa tũraririe wĩyũmie. Na ciana ciaku ũrĩa ndĩramwĩrire mũikare na maitũguo, mũmũikarie na mũmũnyitĩrĩre, na Ngai amũteithie ona inyuĩ mũrĩrũgama rĩtwa rĩu rĩa Mwalimu Karaba rĩtũre. The late Senator Mwalimu Karaba was a great friend of mine. He was a principal at Kianyaga High School where I went to school. He was a principal at Kagumo High School where he did a wonderful job. He was a very great friend of my former principal, the late Colonel Dombe, and he has always come to my home when we have had challenges. So we are here to mourn a great man. And I told Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, we were in Wote, and people from Kirinyaga, which is my second home. Your Excellency, I've spent 10 years here in this county. I was in Kianyaga High School from 1 to 6. I was a district officer here for 3 years. I have land here, I have property, I have many friends. So the people called me, maranjĩra mũgumo wa Kirinyaga nĩ wagũa na no nginya njũke mũthuri ũyũ agĩthikwo. Gĩtikĩo twagĩũka na twagĩkena tondũ na mũtongoria witũ mũthamaki witũ nĩ agĩũka Uhuru wa Kenyatta. Nĩ mwakena? Nĩ mũramũmicĩte mũno mũno? Nĩ ndona ũrĩa mwambarũrũka oka. Your Excellency, mimi sitaki niseme mingi, my Lord Bishop, utusamehe kidogo, tumesema one term katika kanisa. Najua hii one term imeleta shida mpaka sasa kanisani tunasema one term. Tunataka tuseme huko nje utusamehe, baba askofu. Ni vile maneno iko, watu wamekula mori mpaka wanashindwa kuvumilia, mpaka kanisani wanataka kujieleza. Kwa hivyo mimi niseme, Your Excellency, I wanted to just say several things. Muthamaki witũ kuma rĩrĩa wathire nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire, andũ aku nĩ tuonire ũru, tuonire ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Ĩĩ, naona ni ngauga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Rais wetu ulipoondoka, mambo ya capitation ambayo ilikuwa inakuja kwa shule, wazazi wanakuwa hawana shida. As we speak today, watoto wako nyumbani. Walimu wamefunga shule mapema kwa sababu ya madeni, because they have no money for capitation to pay suppliers. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa. Yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta hiyo SHA. Inaitwa SHA, SHU, SHI. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi. Tumetoka hapo, mambo ya 100% transition ulipanga from primary school to high school is a big challenge. So kelele iko kila pahali. And tunajaribu where we can Kusema hiyo maneno. Juzi nimesema hii SHA nimepata habari ita collapse within 6 months. Na nikaomba mahospitali wachukue pesa yao so that ikisambaratika mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele. Ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu. Anasema ati tunapiga Wasomali. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA, Wasomali walikuwa hapo? Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale? Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida zako. The Somali community is an honorable community that does business in this country. Don't drag the community in your challenges. The question I asked you, Duale, is can you confirm that the system ile inaregulate SHA is domiciled in Dubai or not? That is emergency. Inalipwa 600 million. Can you answer that question? Is it yes or no? Tena tunakuuliza, before Wakenya wapige kelele, there was an online platform ilionyesha pesa ya SHA vile inatumika kila siku, Wakenya waelewe. Why did you stop it? Can you bring back that platform so that Kenyans can monitor hii pesa ya SHA inaenda namna gani? Na ndio hii Nairobi Hospital ilitaka kuibiwa because walijua wakiiba Nairobi Hospital, kwa sababu ni hospitali kubwa ya matajiri, pesa ya SHA ipitie. I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu. Na bishop, hii mambo ya Biblia sijui tutafanya nini. Unajua sisi wa Kristo, mtu akija na Biblia aseme ameokoka, aseme Mwathani agocwo, tunasema amina. That is how we were conned, all of us. Jamaa alikuja na Biblia kubwa akasema Mwathani yake atia, tukiuga atia. Lakini rais wetu, najua saa ingine mimi najilaumu ya kwamba nilidanganywa na nikapoteza watu wetu, na ninajilaumu, lakini najipatia nguvu. Ninasema kama mabishop walidanganywa, mapasta, mareverend, hii Riggy G mtu ya Munyoro ni nani? Si ndio? Ni mwaturekeire andu aitu. Nĩ mũtiatũrekeire. Twahĩngĩcirwo na kĩrĩkanĩro. Sasa hii mambo ya Biblia, bishop, utusamehe. Hata mtu akija na Biblia siku hizi hata hatufungi macho, tunaangalia. Because tulipata shida kwa kuamini Biblia. I want to tell our people, andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra ũũ. Huyu jamaa amejaribu kugawanya mlima Mount Kenya East and West, na ndio mimi niko na vita na yeye. I cannot allow him because akifaulu tumekwisha. You know what we did in 1992. Matiba akasimama pande ile, Kibaki akasimama pande ile, Moi akapitia katikati.
This vote of ours can only be useful to this country and to us as the mountain people when it is one. So Wameru, Waembu, Wakikuyu, sisi zote tuko kitu kimoja. Now we have even gone a step further, Your Excellency. Tumeanza kutafuta our cousins. You know, shida ikija unatafuta familia. Katibu watu waitu. Sasa kuzo wetu Kalonzo, kuzo wetu Matiang'i, kuzo wetu Wamalwa. Sasa tunaelekea kutafuta Mijikenda. Tunatafuta mashemeji wetu wa Masai. Haya, Orengo ndio huyu amekuja. Anasema ati sisi ati tukue na shida na Wajaluo. Tukue na shida gani? Shida imekuwa katikati ya Wajaluo na Wakikuyu for many years. President Uhuru Kenyatta has addressed it in a very big way that for the first time 1.3 million people at the behest of President Uhuru Kenyatta voted for Raila Odinga, which means ile differences yetu inaendelea kupungua. Na mimi niambie akina Junet, mnatukana Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, kwanza ulipewa pesa ya agent, I was there, ukakuja ukanegotiate na Ruto, akakwambia ukule msikuwe na agent, mkashindwa. Sasa mna blame Uhuru, Uhuru alimpatia nyinyi maneno yenu. Si walikula hiyo pesa? So the President Uhuru Kenyatta did a great job in bridging the differences that were there between us and the Luo community. And it is upon us there, because Uhuru is retired, to take it further. James Orengo, tunataka tukae na nyinyi. We are one people. Na sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote. Finally niseme hii uchaguzi inakuja itakuwa kama ya 202. It will be a 202 moment. When we lost to Mwai Kibaki, and President Kenyatta is here, and we sat and we knew we will lose. And we encouraged him to go to the ballot because of the future. Ajitengenezee jina. Lakini once there was one candidate, we knew we were going nowhere. Kasema kaa kwa debe utengeneze jina. But what happened in 2006 is what is happening today, President Uhuru Kenyatta. When we realized the one against one, you shaved presidential seat and backed Mwai Kibaki. Is Matiang'i. Musyoka wa cousin atapata yote. Na tukisikizana ni Riggy G. Si ni yote? So let our detractors know today that nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman, and my longtime friend. Those who are politics of yesterday, we are in different times. Finally, watu ya Kirinyaga, why we have a problem, rais wetu, niambie watu ya Kirinyaga. All the governments that have succeeded imesaidiwa na watu ya Kirinyaga. Your father, the late Mzee Jomo Kenyatta, succeeded intelligence. Kenyatta akafaulu. When Moi came, akajua siri ya kufaulu ukitaka kuunda serikali. Akatafuta JS Mathenge as PS Interior na akatafuta Philip Ndegwa as economic advisor from Kirinyaga here. When Mwai Kibaki came, akatafuta huyu Matere Keriri as controller of State House, akatafuta Michael Gichangi as director of intelligence, na akatafuta Stanley Mulage as strategic advisor. Nilijaribu kumuadvise akakuwa kichwa ngumu. Nilijaribu kumwambia akauliza mimi ni mkabila. Wewe ni mkabila, hii watu yenu, watu yenu. Nikamwambia ukitaka kufaulu leta watu ya Kirinyaga kwa serikali. Akakataa. Ameanguka hajaanguka? So my promise to the people of Kirinyaga, because mimi nitakuwa kwa hii serikali inakuja in one capacity or another, Either as president or something else. Serikali yetu ndio ifaulu, itajaa watu ya Kirinyaga ndio tuweze kufaulu. My sister, kuja ualike rais wetu.
Amesahau kusema Kibaki akafaulu akiwa na Martha Karua. Hiyo umesahau wewe. Ukiniona hivyo ujue mimi si mchezo. Na mimi naonanga mbali na hii macho yangu kubwa, sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye. Ukitaka usidanganye tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea. Nitakuonea ni nani ako na dosari nikiwa mbali. Na ni kwa nini tulifaulu 2000, I mean 202? Ni sababu tulikuwa na wabunge wengi zaidi. KANU ilitimuliwa kutoka wabunge zaidi ya 120 to a mere 12 members of